Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah Nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Nuwasil darsana min durusi muhimma linnisaa. Naendelea na masomo yetu miongoni mwa masomo ya wanawake yaliokuwa muhimu katika risala hii nafia, baada ya kuwa tumesimamisha kutokana na Ramadhan, na leo hii biauni llahi alkarim tunaendeleza tukianza na ad-darsu athalithu ar-rabi'u. Qala al-muallif hafidhahu Allah, al-aslu asili anna jamia al-ahkami, hakika hukumu zote za kisheria, anna jamia al-ahkami, hakika hukumu zote za kisheria, haki halali, haramu, mubah, mustahabu na makruh. Hizo ndio nini ahkamu ash-shar'iyya. Ziko ngapi? Ziko tano. Kuna wajibu, kuna haramu, kuna mustahabu, kuna mubahu, kuna makruh. Hizi ahkamu zinaitwa al-ahkamu ash-shar'iyyatu al-khamsa, hukumu za kisheria tano. Muhimu mtu azifahamu. Al-ahkamu ash-shar'iyyatu al-khamsa, hukumu za kisheria tano ambazo ni zipi? Wajibu, haram, wajib, haram, mustahabun, makruhun wa mubahun. Hizo zinaitwa nini? Al-ahkamu ash-shar'iyyatu al-khamsa, hukumu za kisheria tano. Ndio maana ya Sheikh kusema al-aslu, asili, anna jamia al-ahkami, hukumu zote za dini ambazo ni nini? Wajibu, muharramun, mambo ya haram, mustahabun, mambo ya sunna, wa makruhun, na mambo ya karaha, wa mubahun, na mambo ambayo ni halali. Wajib ambayo mtu akiacha anapata madhambi na akifanya anapata thawabu. Haram ni yale ambayo mtu akiacha anapata thawabu, akifanya anapata madhambi. Mustahab ni yale mambo ambayo mtu akifanya anapata thawabu na akiacha haadhibiwi. Makruh ni yale mambo ambayo mtu akifanya hapati madhambi na akiacha anapata thawabu. Na mubah ni yale mambo ambayo mtu anakuwa na khiari, akitaka atafanya, akitaka hatafanya. Anakuwa na khiari, akitaka anafanya, akitaka hatafanya. Sasa hizi ahkamu tano mutasawiyatun baina ar-rajuli wal mar'a, ni zenye kulingana hizi, ni zenye kuwa sawa hizi baina ya mwanamume na mwanamke. Sisi tumeanza mpaka hapo. Tayib, mutasawiyatun ni zenye kulingana, zenye kuwa sawa, baina ar-rajuli wal mar'a, baina ya mwanaume na mwanamke, baina ya mwanaume na mwanamke. Dalili hapo hapo nataka tupate dalili. Dalili ya jumla inayoonesha hilo ni Allah tabarak wa taala aliposema katika suratul Ahzab, innal muslimina, hakika waislamu wa kiume, wal muslimati, na waislamu wa kike, wal mu'minina, na waumini wa kike wa kiume, wal mu'minati, na waumini wa kike. Akataja pale mengi, mwisho akasema a'adda Allahu lahum, Allah amewaandalia wao maghfiratan wa ajran adhima, msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Hiyo ni aya inayoonyesha kwa ujumla kwamba Wanawake na wanaume katika zile al-ahkamu ash-shar'iyya al-khamsa wote wako sawa, yani ni zenye kulingana. Lakini vile vile Allah amesema man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kufanya wema kana wanaume au mwanaume au mwanamke, unaona, awe mwanaume awe mwanamke, wote atakayefanya wema wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni mu'min, fanuhiyannahu, yani mu'min ambaye ameitikia katika nini hizi hukumu tano hizi, kama alivyosema Allah, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lima yuhyikum, enyi ambao wameamini itikieni, istajibu lillahi wa lirasulih, muitikieni Allah na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, pale atakapokuiteni yale katika yale ambayo yanakupeni uhai. Tayib, kwa hiyo Allah asema man amila salihan, mwenye kufanya wema, min dhakarin au untha, na wema imma ni wajib, wema imma ni kuacha haram, wema imma kufanya jambo la sunna, wema imma kuacha jambo la makruh, wema imma ni kuwa na khiali baina ya kufanya nini mubah au nini. Tayib, wema inaingia hayo masaili. Kwa hiyo atakayefanya wema min dhakarin au untha, unaona wote, tukana mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, hali yakuwa ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuisha maisha mazuri, ayo mwanamume ayo mwanamke. Sura An-Nahl aya 97. Hizi aya mbili zinaonyesha haya maneno ya Sheikh ambayo yameandika. Al-aslu anna jami'a al-ahkami mutasawiyatun baina ar-rajuli wal-mar'a, baina ar-rajuli wal-mar'a. Imeleka ibara. Tayib, ukienda kwa usulubi utaelewana vizuri. Hiyo ni masala ya kwanza.